Siasa za urais huenda zikachukua mkondo mpya baada ya naibu rais William Ruto kukiri kuwa ana ufahamu wa kuvurugwa kwa sajili ya wapiga kura. Shauku za naibu rais zinajiri miezi miwili tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika mwezi Agosti mwaka huu. Katika mkutano na mabalozi na wawakilishi wa bara Ulaya EU, Ruto ameonyesha ghadhabu yake huku akisisitiza uhuru wa wapiga kura na maamuzi ya mamilioni ya Wakenya yapate heshima yanayostahili debeni.
We will take a position as a party. We are writing to the IEBC. You have seen in the media that there was an attempt to obliterate names from the IEBC register. And so far, almost 800,000 names. 800?
Yeah.
About a million. About a million names have somehow disappeared from the register. It's in the public domain. And I think even the IEBC have said they are doing some remedial steps. Those kind of attempts are dangerous.
Hata hivyo, naibu rais amekiri uaminifu wa muungano wa Kenya Kwanza kwa IEBC na kusema ni sharti IEBC iwe huru bila maelekezo yoyote kutoka kwa mtu au kitengo chochote serikalini.
We have confidence in the IEBC having the capacity to deliver this election if they are not interfered with. It is, however, obvious and clear to us that there are functionaries in government who want to undermine the capacity of the IEBC to deliver a credible, transparent, democratic election. That is unacceptable to the people of Kenya. Public officials in charge of ICT, when they make statements that they are in charge of data that will make whichever side win, that undermines the credibility of the election. And we expect friends of Kenya, like the EU, to speak to those issues, because the issue of a credible election is good for everybody, including our partners.
Semi za Ruto zimempelekea mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuweka dhahiri shahiri ya kuwa sajili ya wapiga kura ingali imara na wanaohusika ni wale waliohamisha maeneo ya kupigia kura hadi vituo vingine.
I did say that if a voter registered and has that slip and his or her name cannot be found, they should report to our staff at the constituency or county or wherever they are, and we shall attend to them. So I don't have data on the missing voters. If you have, please advise them to see us at any polling station, I mean at any registration center, and we shall attend to them. So we don't have statistics on these missing persons in the registers you are talking about.
Chebukati pia amesema uhuru wa Wakenya kujua kuhusu sajili zao upo na kila mmoja atapata nafasi ya kuidhinisha uwepo wake kwenye sajili hiyo.
And I also want to state clearly that the data on the register of voters is intact. We had 19.6 million voters in 2017. We now have a database of 22.5 million plus, which is deduplicated and is under audit. And that is the data we have.
Isitoshe, naibu rais pia ametangaza kujiondoa kwenye mjadala wa urais ambao huandaliwa kila kabla ya uchaguzi, akidai kuchezewa shere na baadhi ya vyombo vya habari. Kwenye taarifa iliyotolewa na mratibu mkuu wa taarifa za muungano wa Kenya Kwanza Hussein Mohamed, Ruto amejiondoa kwenye mdahalo huo ambao umeratibiwa kufanyika Julai mwaka huu.
Semi hizi zimeendelea katika mkutano wa Kenya Kwanza kaunti ya Makueni, pale kila aliyezungumza ameonyesha ari ya kutaka IEBC kudhihirisha uhuru wake.
Mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Intelligence report baada ya rais kupatiwa, mimi ndio napatiwa kabla ya hawa watu wengine wanafanya kazi hapo chini. The intelligence report that our NSIS have released is that Kenya Kwanza is ahead by 8 percentage points against our competitors. And I want to challenge the public officials. If they are serious about what they are saying, let them publish the report they are talking about that is coming from NSIS.
Ni siasa na ari ya ushindi kwa kila mrengo wa kisiasa. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.
Makueni hamjambo. Makueni hamjambo.